Inakuwaje watu wangu nguvu, mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA. Siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea wewe stories nyingi ambazo ni muhimu sana uzifahamu, simulizi ambazo zinaweza zikabadilisha maisha yako na simulizi pia ambazo ukizitazama unaweza ukajifunza mawili au matatu ndani yake. Muda mwingine pia nakuletea story nyingi ambazo zipo kwenye trending, muda mwingine pia zinakuwa ni za burudani, ila siku ya leo nina kama mamangu hivi mzazi ambaye amekuja hapa kupiga story na sisi, azungumze na sisi, atuelezee ni yepi ambayo yalimsibu mpaka sasa hivi, kutoka akiwa mdogo mpaka sasa hivi amefikia wapi. Anaitwa Joy Kinya and she is here to share her story. Naomba ujitambulishe. Habari yako?
Nzuri sana. Naitwa Joy.
Yeah.
Joy Kinya.
Joy Kinya, unatokea maeneo gani?
Nimezaliwa sehemu ya Meru.
Meru. Yeah, Wakenya ambao wanakutazama nina imani kwamba they are anxious to hear your story. Wanataka kujua story yako. Tell us your story. Ilianzia wapi?
Stori yangu ilianzia hapo 1985. Mama walianza vita na mama na baba. Na vile walianza vita ni vita kubwa sana juu mama alikuwa anachapwa sana sana.
Yeah.
Alikuwa anapigwa. That time nikiwa mtoto niliona baba alipiga mamangu sana. Na that time nilikuwa mtoto sasa niliona damu inatoka kila mahali. Sikuwa najua ni mimba ako nayo vile amepigwa.
Oh, uh-huh.
Sasa mi nikaenda nikaita shosho yangu, shosho yangu akapeleka mamangu hospitali.
Yeah.
Vile alienda kupeleka mamangu hospitali huko, akapona, akatibiwa. That time sasa vile alitibiwa singeenda juu nilikuwa mtoto kwa hiyo hospitali.
Yeah.
Sasa maanti yangu anakuja ananiambia mamako alikufa. Sasa mi nilikaa nikijua mama amekufa. Juu ukiwauliza mama wanakuambia huna mama, mama alikufa. Sasa mama vile alitoka hospitali hakukuja kwetu kwa babangu. Alienda na sijui alienda wapi. That time nikakakaa nikaenda kwa shosho yangu. Shosho yangu akaniambia mama yako hatarudi kwa mboma tena. Hapo nikasikia tu uchungu na nikalia kama mtoto sana. Juu nilijua sina mama. Sasa hapo nilijua akili zangu sasa zilikuwa zinaniambia mama amekufa. Sasa akili zangu zilikuwa zinaniambia. Sasa tukakaa nyumbani hiyo 86, 87, 86, 87 kuna wakati baba alishikwa. Vile baba alishikwa sasa tukaachwa na kwa familia, nikaachwa na anti yangu.
Yeah.
Vile tuliachwa na anti yangu na maanti na mashosho, vita sasa ndio hiyo, kupigwa na tukanwa. Yaani unaambiwa uko na 7 years but unaambiwa fuata mamako ukapige umalaya. That time kwa mtoto kuambiwa umalaya, sikuwa najua umalaya ni kitu gani. Vile unapigwa na maanti zako.
Yeah.
Hapo wakati baba ameshikwa ako kwa jela kukakaa kumaliza hata miaka 2 akarudi. Baba wakati alirudi alikuja na mke
Mwingine.
ya mwingine sasa.
Yeah.
Sasa huyo mke alitutesa sana, alikuwa anatutesa sana kutupiga hizi alama zote, hata hizi alama mnaona kwa miguu ni kupigwa, juu niko na alama mingi sana. Juu huyo mama ikafika sasa 1989. 89 unaona sasa ukiwa watoto unaona juu hata wakienda kukunywa na babangu, sijui ni kukunywa ama kwenye walikuwa wanaenda, walikuwa wanakuja usiku. Sasa walikuwa wanaacha kama wamefunga nyumba. Wakifunga nyumba tunakaa hapo nje na brother yetu. Tunafunga, tunakaa nje hapo. Hata wakikuja saa ngapi ndio na tungepewa chakula na mtu.
Yeah.
Juu tukipewa chakula na mtu mama ajue, tulikuwa anakuja anatuingiza mkono kwa nini sasa unatapika hiyo chakula.
Mdomo.
Sasa hatungekula kitu kwa mtu yoyote, hatungekula. Sasa tulikuwa hata kukianza kunyesha tunakaa hapo na brother yangu. Sasa that time kuna wakati alienda hiyo 1989 hapo akakuja na kibuyu. Unajua that time nilikuwa mtoto wa ushago na sikuwa najua kama ni petroli. Wewe unaona mtu anamwaga maji, mimi nilifikiria ni maji. Juu niliambia brother yangu, kwanza niliamsha baba. Baba vile alikuwa alisikia maji, baba akastuka akauliza maji imetoka wapi. Vile baba aliamuka tu hivi, mama aliakisha kiberiti, tuko kwa nyumba mimi na brother yangu na babangu na mimi. Moto ikaanza kuwaka. Vile moto ilianza kuwaka, brother yangu alitoka kwa mlango, mimi nikatolewa kwa dirisha nikaanguka chini, but vitu ndio zilichomeka.
So hakuna mtu aliumia.
Hakuna mtu aliumia. But nyumba ilichomeka kila kitu, mama alikuwa atuchomee kwa hiyo nini. Na that time kabla nini alikuwa anatutesa sana.
Kama aje?
Kabla hiyo kitu afanye hiyo kitu hii ya kuchoma, ni watu wa mama wa kijiji
So alikuwa anawatesa aje?
Kutupiga, kutuchapa. Huyo mama alinitendea vibaya, unaona hata kuenda choo. Mama alikuwa anapupulia karatasi, anakupatia hiyo pupu na tupa. Nilipitia mateso ya wazazi sana, na ni kitu uchungu ukijua unateseka hivi na ujui mahali mamako ako. Unaona, ni kitu ilikuwa inaniumiza moyo. But hizo zote nilivumilia. Sasa wakati alichoma nyumba hakushikwa, polisi wakumshika. Sijui vile kulienda. Unajua that time ukiwa mtoto hakuna kitu unaelewa. Yeah, but sasa hapo kuanzia hapo hata kuka yangu alikasirika sana juu that time kuka hakuwa amekufa. But kuka alianza kugonjeka hapo tu hapo katikati hapo nini akakaa akakufa 1992. Sasa kuka alikuwa anasema watu wa kijiji sasa wakasema hapana, huyu hawezi akakaa hapa. Wakazichanga wakasema watamtoa kwa hiyo mboma. I think ndio maana alifanya hiyo kitu ya kutuchomea kwa nyumba, but hatukuchomeka. Sasa tukaendelea kukaa, sasa akakufa 1992. Kutoka 85 mpaka 1992 hapo ndio niliona mamangu after 7 years. Sasa ndio niliona mamangu. Vile mama alikuja kuzika kuka, yani vile niliona mamangu nilisikia maji mengia kwa mwili na nikafurahia. Juu nilijua mama atanichukua sasa. Unajua sasa umekaa miaka 7 hujaona mamako na umemuona, nikafurahia sana. Mimi after two, juu that time nyumba yetu ilikuwa imechomeka. Nilifikiria mama atanichukua niende naye. Nikamaliza siku ya kwanza, siku ya pili nikaenda kwa shosho yangu. Juu mahali mama ametoka si mbali na kwenye ameolewa. Vile nilienda huko shosho akaniambia hajui mahali mama ako. Lakini nilisikia vibaya sana.
So mama alikuja na akaenda.
Alikuja vile alikuja kuzika guka yangu, juu guka yangu alikufa 1992, tukamzika 92 ikianza, tulimzika ni ilikuwa mwezi wa 3, ndeti ndio sikumbukangi, na nakumbukanga ilikuwa mwezi wa 3. Sasa vile nilimuona nilifurahia sana. Juu niliona mama atanichukua, mama hakunichukua. Na nikasikia vibaya sana. Sasa kutoka hapo 1992 nilianza kuzunguka sasa. Ile unaenda kwa anti yako, ukienda kwa huyu ni vita, kuchapwa, kufanyishwa kazi. Kuna anti mwingine wangu ako na watoto watatu na hao watoto wamesoma. Sasa nilizifikiria wacha niende huko kwa hao watoto wanasoma, wakisoma tusome pamoja. Haikufanyika, ni hao wanaenda shule, mi naenda kwa shamba. Namwagilia mahindi maji, nalima. Juu nakumbuka that time kuna wakati nilifanya kazi sana na nilikuwa na njaa. Na nikaanguka. Na huko kwa anti yangu kulikuwa na mfanyikazi mwanaume. Huyo mwanaume alinirape. Kwenda kuambia anti, badala ni hiyo maneno, anti ni kunipiga, alinipiga. Sasa ali nikashindwa, sasa mimi ni mtoto wa nani? Nateseka hivyo vyote na niko na kuna watu wanaweza nisaidia. Tukakaa hiyo 93 hata chakula sasa ni ile unaenda unatafuta mbuni, kahawa, kama unajua kahawa ikikauka kuna zingine zinaangukanga chini. Sasa nilikuwa nafanya hiyo barua napata 10 mbao ama kitu yoyote yenye naweza nunua kitu ya kukula nikule. Juu that time niko msichana, hata nguo vile msichana unasema pa, kwa nilianza kujua kujitafutia nikiwa mtoto. Ukipata tu 10 ama mtu akupea mbao ama mtu akupatie mtoto mkalie naye anakupea chakula, but mavazi sikuwa napata. Tukakaa, kuna anti yangu mwingine alikuwa mzuri, nikaenda huko kwake. Vile nilienda kwake, juu anti alikuwa na watoto watatu, nilijua nitakaa vizuri. Kuenda huko bwanake anti akaambia bwanake, hao ni watoto wa sistangu na watoto nitalea vile nalea hao watu. I think hiyo kitu ni kama ilikasirisha bwanake.
Bwana wake.
Tulikuwa tumewekelea kitheri kwa moto. Vile tulikuwa tumewekelea kitheri, na unajua kitheri ya ushago si hii ya Nairobi tunapika mahindi 2 3, ni ile kitheri unapika na sufuria. Sasa anti kama amekaa hivi, unajua sasa kitu hata mtu sahi akitaka kukugonga kama una habari anaweza kuumiza vibaya. Alichukua hiyo kitheri akamchoma nayo kwa uso.
We.
Vile alimchoma kwa uso, sisi tukakimbia juu hata yeye mahali ameolewa na kwa familia yao si mbali. Sasa tukakimbia kuita shosho na dada na huyo sisa mtoto wake mkubwa. Sasa majirani Tukipanda tulipata amebebwa, amepelekwa Chogoria Hospital.
So alimwagilia githeri moto
Auntie ya kwa uso, hata si kwa, unajua kama ni kwa mwili ingepona, but alimwagilia isaindi ya uso.
yote.
Ya alichomeka huku, angepona. Akakaa hospitali kama miezi 2-3, auntie akakufa. Vile alikufa sasa tuko na juu huyo mtoto wake first born wa 82 na mimi ni wa 81, huyo mwingine sijui ni wa 86 hapo.
Pole.
Sasa unaona sisi tuliachwa sasa na huyo mtoto wake mkubwa na huyo mwingine. Sasa sisi ndio tulikuwa tunaangalia hao wadogo. Sasa maisha ikakua hivyo. Huyo anko sasa anakuja, tunatupwa nje, tunaambiwa tutauliwa. Sasa vile tuliona anti vile alifanyiwa, sasa sisi tukaogopa. Sasa tukatoroka tukaenda kwa anti mwingine. Anti mwingine sasa vita ni hiyo hiyo tu, kuchapwa. Sijui kama ni laana ama ni ile zinaitangwa laana ama ni nini, but sijui. Juu huyo anti tulienda kwake, hata yeye tukamwambia story anajua. Sasa hiyo ni anti side ya kina babangu. Huyu alikuwa side ya kina mamangu. Anti vile nini hivyo tukamwambia sasa bwanake alimdunga na kisu, mara ilitoka.
After mmemwambia?
Ya vile sasa vile mtoto wangu, mtoto wa my sister anaweza kuja, hata kama sina sister, mtoto anaweza kuja wa my sister, niambie bwanangu huyu mtoto sitaki wateseke, nitawalea.
Oh.
Sasa ni kama hiyo kitu ilimuuma, alimdunga na kisu.
Eh.
Na imagine until that time uko mdogo unaona damu.
Eh.
Eh? Unaona damu, unaona ni kitu ina ya ni kitu njuu hizo vitu hata saa zingine nakaanga nazifikiria tu.
Inakutraumatize sana, yeah.
Saa zingine niende ushago nione watoto wa auntie, ni kitu inaniumizanga moyo wangu sana.
Yeah. So akadungwa,
Sasa akadungwa akapelekwa Consolata Nkubu Hospital, akatibiwa huko, akarudi kwa bwanake. Soka ndio hiyo.
akapigwa shoka
Ya hiyo shoka ya kupasua kuni.
kichwa
Kichwa maiti ndio ilipasuka.
ikapasuka pande mbili
Ilipasuka. Maiti ndio tu familia yetu iliitiwa, tukaenda tukamzika, akazikwa. Nikaenda nikaona hii imekuwa too much, hiyo mateso yote. Mimi kama nimekaa juu mahali kwetu si mbali sana na kwa rami. Sasa siku moja kama 1996 hapo nikaenda nikakaa tu hivi tu kwa stage, na nilikaa tu. Vile nilikaa tu, hizi basi za Nyayo zikakuja zikasimama, hazikuwa zinalipisha watoto that time. Nikakaa tu hapo, basi ikakuja, mimi nikaingia.
Na hujui unaenda wapi.
Na sijui naenda wapi. Juu zile vita za nyumbani ni kali. Hapa shosho yako hakuna mtu. Unajua mimi ari nilitafuta kila kitu na nilikuwa nimependa kusoma sana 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 sana. Juu mimi kwa maisha yangu nilikuwa najua msichana akisoma ataolewa na mwanaume mzuri, akae maisha mzuri, akuwe na familia mzuri. Sasa hiyo kitu nilikuwa natamani kwa maisha yangu nikiwa mtoto. Lakini hiyo yote haikufanyika. Sasa mimi nikakuja Nairobi, sijui hata siwezi nikakuelezea mali niliwekwa. Unaona?
Kwa hivyo hiyo gari ilikuja Nairobi.
Ni hizi basi za Nyayo kama hizo wakati zilikuwa zinafika mpaka Nairobi na zilikuwa zinalipisha watoto.
Okay.
Unaingia tu. Hali uko kwa gari, uko na njaa, juu nilikuwa na nguo chafu sana, imeraruka hapa. Na that time hii kidonda nilikuwa nayo, nilikuwa nimefunga na hii kidonda. Nilikuwa nimefunga na kitambaa.
Na hiyo ilifanyika nini?
Ni kuchapwa.
Ni kuchapwa.
Ni kuchapwa. Hizi zote marama ziko ni nini kupigwa. Hii kitu ndio ilifanya nitoke nyumbani. Juu si unaona niko na marama. Hizi ni zile marama za kitambo.
Ya, muda huo umetoka Nairobi, umekuja, I mean umetoka nyumbani umekuja Nairobi, baba na mama na stepmother umewaacha huko tu.
Stepmother tulikaa nikasikia alikufa.
Ah.
Vile alichoma nyumba kwa muda tu.
Eh.
Tukasikia juu kuna sister yake ameolewa karibu na kwetu.
Haukujua aliuawa na nini?
Sasa mimi nisikia alipata. Ni kama sasa vile nilikuwa naambiwa mamangu alikufa. Unaona?
Oh, yeah.
Sasa mimi sikujua kama ni ukweli ama ni uongo. Juu hata mimi mwenyewe nilikuwa naambiwa una mama.
Oh. Eh.
Mama alikufa. Sasa mimi sikujua.
Okay. Okay, sawa.
Ya wakati nimefika Nairobi, we ni mtoto wa nani sasa?
Umefika Nairobi sasa.
Hauna baba ama mama. Chokora ndio hiyo sasa.
Eh.
Kulala kwa street.
Eh.
Unajua ukienda kwa street utapatana na wengine huko wako na ali, wacha nikwambie napenda watoto wa street sana.
Mimi unaona mtoto wa street, hata nikiwa na kitu ya kukula mtu aniombe simnyimangi. Juu najua ile maisha nilipitia kwa street. Sasa tu nikakuwa kwa street kama watoto wengine sasa. Ukipata msichana hapo unajua ni sister yako. Ukipata brother hapo unajua ni brother yako.
Brother yako.
Nikakaa kwa street chokora 7 good years.
How was it kukaa? Ni vitu gani ulipitia yani pale kwenye street?
Kwa street ali utalipiwa hapo. Mavazi hakuna, chakula hakuna.
Yeah.
Ni vitu mingi unapitia kwa street. Unajua hiyo kitu naambianga watu, hata mtu anakuangalia tu mara mbili hivi. Mimi nikiambia mtu nilikuwa chokora kwanza anakuangalianga mara mbili hivi kabla akupee jibu. Nikakaa kwa street for 7 years. 2000 hapo kuna mama alinipata mahali. Vile alinipata mahali aliniongelesha mara kama tatu. Juu ilikuwa kwa mto, ni mahali tu ungekuja tu niguse na mguu nianguke. Juu hata at that time kabla nitoke nyumbani hii Riverside.
Mto gani? Hapa Ngara.
Unaona ukipita Ngara, kama unavuka Ngara uende ya hapo.
Roundabout ile Nairobi River inapitia hapo huko.
Ya ndio uvuke sasa Ngara upitie hapo.
Globe.
Ya ndio upitie hapo.
Eh.
Kuna mahali tu nilikaa mtu akuja yani nianguke hapo. Juu unaona nikiwa ushago mateso yote.
Yeah.
Mimi hata kwa mto nilijaribu kuziua.
Yeah.
Ndawa nimejaribu kukunywa nikufe, but sijawahi patana na hizo vitu. Kuziua nimejaribu. Lakini kuziua that time nikuwa juu sasa hebu nikuulize, unachapwa na anti yako na unapigwa ile kipigo hata hujui unapigiwa nini.
Kujiua.
Eh? Yaani unaona kila mtu hizo vitu mpaka wa leo naziulizanga kwa nini nilikuwa unajua hiyo ni kitu mtu akuja na kuchapa na ujua anakuchapia nini. Kazi unapewa unafanya kazi kama punda. Hiyo kazi unafanya. Unaenda unaambia anti yako umeripiwa, anti ashughuliki na wewe.
Anakupiga.
Ya anakupiga. Eh?
So you were there hapo Riverside, ulikuwa unatamani kufa.
Mimi ni kifo tu nilikuwa naendea hapo. Naye Mungu ni yule yule tu, sikukufa. Sasa mama akakuja akaniuliza, unajua watu wote walikuwa wananipita. Unajua in Nairobi hata unaweza kufa tu mtu akikuona tu hivyo napita. Sasa huyo mama sijui ni kitu gani ilimuguza akaniongeresha. Akaniuliza, msichana unafanya nini hapo? Mara kama mbili ya tatu ndio nilimjibu. Akaniambia, oh, unajua mtu akikurusha hapo utakufa. Mimi nikaongea sasa, nikamwambia hata hiyo ndio nilikuwa naongojea. Hata sasa mtu anintunge ama anipige risasi nikufe, sioni ile, sioni ni kitu kubwa kwangu.
Kikiwa kitu kubwa.
Njure mateso nimetoana nayo nyumbani, hii ni kidogo. Mama akanichukua, mimi sikuwa najua ni bibi ya pasta. Mama vile alinichukua, na that time ali nimesahau kuambia ingine. 1998, si ndio bomu ilipigwa, bomb blast. Unaona hapo nilikuwa hapo opposite kunaitwa aje? Mahali kulikuwa na supermarket inaitwa Walmart. Nilikuwa hapo karibu. Nilikuwa tu nimekaa vile unakaa tu hapo chini. Nilikuwa tu nimekaa chini. Mimi niliona tu mlipuko, watu wanakimbia. Imagine mimi sikustuka. Njoo nilikuwa natamani nikufe. But mimi sikukufa that time. Njoo watu wakilia, mimi nilikuwa naambia nasema, sasa si mimi ningekufa badala mtoto wa fulani sasa.
Wow.
Eh? Hiyo yote mimi ningekufa but sikukufa. Sasa hapo 2000 hapo huyo mama sasa vile aliniongeresha, mimi sikuwa najua ni bibi ya pasta.
Bibi ya pastor.
Akanichukua, sitasema kanisa yake, but tu iko around hapo nini hapo Ngara.
Eh.
Sasa akaniambia, yani huyo mama ile kitu hakujali ile uchafu nilikuwa nayo. Juu nilikuwa mchafu, nilikuwa nanuka. Yani nilikuwa uchafu, nilikuwa mchafu kabisa. Sasa mama akanichukua that day, akaniwekea maji nikaoga, akapika ugali na samaki tukakula. Wakaanza kunionji, nikapea mama story yangu vile nilitoka nyumbani hivi na hivi na hivi. Mama akaniambia sasa utaishi hapa. Ndio nimeona nimepata mama. He, hadi wakati nimeanza mama amenilisha, nimepikiwa vizuri, nimerudi sasa kasichana kazuri sasa. Hata nywele nimetengenezwa. Yaani nimetengenezwa sasa, nimerudi mtoto wa mtu. Juu zile nguo sasa nimenunuliwa, tumeenda Gikomba, mama amefanya shopping. Nikakuwa sasa mtoto wa hiyo nyumba. Hapa sasa ndio kiliumana. Pastor sasa akaona msichana amekuwa sawa.
We?
Mama akitoka ndio hiyo nalipiwa. Uko mtoto mdogo na pastor anakuambia usiseme.
Sasa hapa mimi nikajiuliza, sasa nitaanzia wapi? Nikiambia huyu mama amenitoa kwa street, amenipeleka na hakujali kama mimi nitaiba ama nimfanyie nini. Mtu amekupenda amekuleta kwake. Na huyo mama walikuwa wamefanya harusi kubwa sana, haikuwa imemaliza hata miaka 2.
We?
Nikaona sasa nikiambia huyu mama atavunja ndoa yake. Mimi nitumie akili zake.
Ama akuchape kama wale wengine.
Unaona? Ama anichape anindunge visu. Unaona? Njoo atasema mimi ndio nimeenda kuharibu ndoa yake. Vile amenitoa kwa street, ataanza kusema mimi ndio nimeharibu ndoa yake. Sasa mimi nikaona hapa hata sikuambia mtu. Kila kitu mimi manguo zenye alikuwa ameninunulia niliacha huko. Na bwana na yeye alikuwa anajua my cousin Gikomba, huyo my cousin alikufa 2014. Njoo vile tulienda nilimwambia niko na my cousin anauza manguo Gikomba. Vile tulienda huko, vile nilitoka kwake sasa alienda kutafuta my cousin.
Bwana mwenyewe.
Yeah, aniuliza mahali niko. Njoo mimi nilielefuka nikaenda nikaambia my cousin ile kitu imenitoa kwake ni hivi na hivi na hivi. Sasa akienda huko kutafuta my cousin, my cousin anamwambia sijawahi muona. Sasa si alikuwa anajua mimi ni mtoto wa street. Sasa nikahama kutembea Nairobi. That time nikapatana na mwanaume sasa. Vile nilipatana na mwanaume kwenda that time hiyo ilikuwa 202.
Hiyo ni mwaka upi? 202.
202 hapo mwezi wa 6.
Kwa hiyo sasa hiyo being that uliniambia ulizaliwa 1981, kwa hivyo hapo uko na miaka 21, 22.
Hapo sasa njoo nakumbuka watoto wangu nilizaa nikiwa na 23 years.
Eh, umekuwa mkubwa kidogo. Okay, yeah.
Yeah. Sasa hapo nikapatana na mwanaume sasa. Mimba ndio hiyo zimeingia kwa mwili. Sasa uko hata ujui ni ile tu unapatana mtu unajua. But that time kuna mahali tulitembea kukula na akaniambia ni anti yake. Huyu ni anti yake. Sasa vile nilipata mimba nilianza sasa kuandama anti yake, naenda hapo unamuuliza maswali na akanionyesha sasa huyo kijana kwao.
Kwao. Okay.
Vile alinionyesha si ati nilipendwa huko ali. Matusi ndio hiyo. Hujasoma. Mimi hata chakula nilikuwa napewa na majirani. Juu nilikuwa naenda na share story na mtu. Unajua mimi vile nikaa kwa street sikuwa najua kuvumilia hizo kitu ya tia ndani sana. Naambia mtu hivi na hivi, hivi vile kulienda. Sasa wakati ilifika miezi 7 sasa nikaenda kwa hiyo mboma. Kwenda kwa hiyo mboma, hey, unaona hata vile madhaini rwanda kujanga na kusalimia. Mimi matusi, chokora, kijana yetu hawezi akaoa mtu anakaa hivi sijui nini. Ali nikavumilia. Mimba ikafika 203, mwezi, 203 mwezi wa 4 nikazaa wasichana wangu. Vile nilizaa wasichana wangu, hata mbili hospitali mimi nilichangiwa na watu. Ni watu walichanga nikatoka hospitali. Hata vile mwanaume ananunuanga nguo ya mtoto mimi sijawahi pata hali. Naongea kitu ya ukweli. Sijawahi pata. Kuna mama hapo nilipata, kuna mama hapo. Na huyo mama namshukuru. Namuombeangia usiku na mchana. Sasa huyo mama alikuwa Mmeru kama mimi. Tukaongea na yeye story, nikamwambia, huyo mama akaniambia usiteseke, chakula nitakuwa nakupikia. Hata vile unatokanga matani tunapikiwa uji. Sikupata kwa hiyo mboma. Na hiyo mboma ilikuwa na wasichana watatu. Sikupata hata nguo za mtoto.
Hukupata.
Kuoshewa.
Oh.
Mimi majirani, mimi kila kitu nilifanyiwa na majirani. Nikavumilia kwa hiyo nyumba miaka 2. Miaka 2 na miezi kama 8 hivi. Ya. Hey, watu wakaona hii imekuwa too much. Mimi nikawaambia stori zangu, wakaniuliza kama kuna mali naweza enda Meru. Na that time nikiwa chokora, baba aliuza shamba. Kuna shamba nilikuwa nimepewa na guka, mimi na brother yangu. But sasa iliuzwa tu nikiwa huku chokora.
Yeah.
Na that time wakati shamba iliuzwa, hii inaendanga kusainiwa kitu ndio watu wakubali sasa. Manti zangu walisema brother yake hana watoto.
Agreement. Ah.
Walisema wana watoto. Na hiyo kitu iliniumiza sana ari. Masista za babangu walienda wakasema ananga watoto. Unaona? Hiyo kitu iliniumiza sana. Mpaka wa leo ni kitu nasikianga kwa moyo ni uchungu.
Yeah.
But hiyo ilipita. Sasa vile wale wa mama huko Gikomba sasa Vile unapiga story, nikawaambia hivi na hivi, wakaniambia kuna wamama wanajua na anauza klabu mahali fulani. Wakaniuliza huyo mama anaitwa nani, nikawaelezea jina yake, wakaniambia wanajua huyo mama. Sasa vile nilitoka Nairobi, sikuenda kwetu kwa mboma yetu. Juu unajua hapo,
Nairobi.
yani vile mateso ilianza wakati nilizaa,
Oh yeah, venye kutoka Kasarani.
ya vile nilitoka Kasarani,
Ukaenda
sikuenda kwa mboma yetu kwenye nimezaliwa. Nilienda mpaka Meru Town.
Yeah.
Meru Town sijui ni vile tu naenda ukiuliza. Manjioni nilifika kitu manjioni. Unajua ni siku hata na nguvu. Na hata hao watoto singeweza kubeba, ni ile kusaidiwa. Ukipata tu mama ako na hiyo huruma, anakusaidia kubeba.
Ulipata mapacha?
Yeah.
Okay.
Anakusaidia kubeba watoto. Hey. Hapo kuna mama niliambia stori zangu. Mama vile tulikuwa tunaongea, mimi nilikolabu hali. Mama akanipeleka General Hospital.
Oh, ulizimia.
Nilijizi ya hiyo kuzimia. Sasa unajua saa hii hataweza kuniuliza maswali. But huyo mama alinishughulikia akanipeleka hospitali. Na watoto hata mimi sijui watoto, but watoto ni kama unajua wa mama mwenye amezaa ako na hiyo huruma ya mtoto. Alinishughulikia hospitali, akaenda akasema labda hivi na hivi, nikatibiwa, nikakaa hospitali siku mbili. Huyu mama alinichukua akanipeleka kwake na mimi simjui. Sasa vile na huyo mama imagine nilikaa kwake mwezi moja, juu vile nilikuwa hata nguvu sikuwa nayo. Nikapikiwa, nikapata nguvu. Sasa akaniambia tutaanza safari ya kutafuta mamangu. Tukaenda kwa hii club, tunaenda hii juu mamangu tulimtafuta kama wiki mbili. Tunaenda kwa hii, na unajua watoto hata sina nguvu. Lazima atafute mtu watu wawili wa kubeba mtoto, yeye na juu mwingine abebe huyo mwingine sasa. Sasa tukaenda, tulipata mama yetu. Ali vile niliona mamangu hivi, machozi ilinitoka sana. Machozi ilinitoka, ile machozi ya uchungu. Mali alikuwa anauza, watu kwanza hata wenye walikuwa nakunywa kwa hiyo klabu tu walizuba. Juu ile maswali mamangu aliulizwa huyu unamjua ni mtoto wako wangu. Sasa wakauliza una kwa nini sasa? Sasa ndio mama akawaambia story yake hivi na hivi, ingekuwa nilikuwa kwa hiyo mboma hata mimi mwenyewe ningekufa. Watu wakamuelewa. Mama tukaongea na yeye akaniachia na watoto. Nikakaa nyumbani Meru mwaka kama moja. Vile nilikaa mwaka moja Meru,
Akawa anakutumia pesa
mama sasa nilimwachia watoto.
au ulimwachia watoto?
Nilimwachia vile ni hata yeye mwenyewe vile aliniona. Juu that time nilimwambia mama, shika hao watoto, unibariki tu, uombee hao watoto wasipitie ile maisha nime. Na hata nikikufa usiache watoto wangu wateseke, usomeshe, hata afadhali uende utafute msaada.
Nimepitia.
Na mama akasikia, akaniachia watoto. Sasa sasa tuko town, nikamwachia watoto.
Ukamwachia watoto.
Vile nilimwachia watoto nikarudi Nairobi. But nilikaa Nairobi 1 year. Nilikaa Ushago huko Meru mwaka moja. Nikamwachia watoto sasa. Na wakati vile nilimwachia watoto nikakuja Nairobi yari.
Yeah.
Vile nilikuja Nairobi nilianza kufanya vibarua. Unaenda Muthurwa huko, unawaambia niko na watoto nipatieni kazi, unaosha vyombo. Na unajua huo unalipwa 150 na saa zingine umekula huna mahali pa kulala. Hauna mahali pa kulala. Saa zingine hadi mtu mwanaume anakuja anakuambia kanioshe nyumba. Unajua utakataa juu ni kazi. Unaenda unaosha nyumba, unalipiwa huko. Mtu anakufungia hata kwa nyumba. Unalipiwa huko, unachapwa na saa zingine ulipwi. Sasa nafanya hizo vibarua, umalaya sasa ikaingilia hapo sasa. Nikaanza kufanya umalaya. Kitu kama hiyo, unaenda tu kwa club mahali unaona magari zimesimama hapo, unaingia hapo tu kutega wanaume, mtu anaweza kusaidia. Ai, nikaona hii maisha imekuwa too much kwangu. Na hiyo malaya sikuwa unafanya ile, nilikuwa nafanya lakini nikikumbuka watoto wangu. Na ni kitu ilikuwa unaumiza moyo wangu. Ikafika 2012. 2012 nikasema hapana, hao watoto wanahitaji msaada, wanahitaji wasome. Ile maisha nilipitia sitaki.
Wapitie.
Nika change. Nikaambia Mungu nahitaji kazi yenye naweza fanya nilee watoto.
Saa zingine okay, sasa nimeacha mudhuru mambo ya na sasa nataka kazi ya nyumba. Ali ukienda kwa kazi ya nyumba, juu ile stress uko nazo, hutaki kuambia mama. Saa zingine unaambiwa ufanye kitu umesahau. Umesahau kabisa. Ama anakuja na kugombanisha, ama anaona ni kama hutaki kufanya, anakufuta kazi.
Yeah.
Akinifuta kazi lazima sasa utafute mahali utaenda, na saa zingine umekosa.
Yeah.
Unaenda tu kulala Gikomba. Gikomba huko kuna mahali tulikuwa tunalipa 30 ama mbao. Saa zingine huna hiyo mbao. Lazima utafute mwanaume ulale na yeye ndiye akupatie hiyo 200. Ama kitu yetu yenye atakupatia ujipange.
Yeah.
Ya. Hiyo maisha nikakaa. Nikaona hii yangu imekuwa too much. Hawa watoto wangu sitaki wapitie ile maisha nilipitia. Tukaendelea hivyo. Kwingine unaenda tu unafanya miezi 2 3 unafutwa kazi. Na hujui unafutiwa kazi. Hivyo tu. Mtu sijui kama ni kukuchukia, ni anakufuta tu kazi. Okay, hapo sasa ndio maisha yangu ilibadilika 2014. Na nikapata kazi ya nyumba sasa, nikatulia sasa.
Kazi ambayo haikunyanyasi.
Kazi ambayo haina stress, juu hata huyo mama namshukuru Mungu kwa maana wakati nilimwambia stori zangu mama alinielewa.
Kwa hivyo mpaka leo unamfanyia kazi.
Mpaka wa leo nafanya hapo kutoka 2014 mpaka wa leo niko hapo.
Ila ningependa kujua kitu kimoja, uko na ndugu?
Niko na ndugu, niko na brother mmoja. Ni mimi na ndugu yangu tuko wawili kwetu.
Mdogo ama mkubwa?
Yeye ndiye mkubwa.
Ni mkubwa. Na maisha yake yakoje?
Yeah. Maisha yangu yake si mzuri.
Yake.
Kwa sababu aliingilia miandarati. Aliingilia miandarati juu ya stress.
Yeah.
Yeah, maisha yake si mzuri.
Na watoto?
Watoto wako nao wawili. Yeah.
Uko darasa gani na gani?
Na mmoja ako class 8 na mwingine ako class 5.
Na wako sasa hivi wamefikia wapi?
Wangu saa hii mmoja ako form 3, mwingine ako form 4.
Yeah. Na wote wanakutegemea wewe.
Wote wananitegemea mimi ari, kamshahara ni ile ya kazi ya nyumba, mandeni ni mingi hata shule, but nimeng'ang'ana.
Yeah. Unang'ang'ana.
Nimeng'ang'ana.
Yeah. Kwa hiyo wito wako kwa mtu yote ambaye anakutazama ni gani?
Mi ile kitu naweza omba wa Kenya wanisaidie tu juu nimejitolea watoto wangu wasome. Siwezi nikakubali ile maisha nilipitia wapitie. Na nimejaribu sana Wakenya wanisaidie kusomesha hao watoto, na hata brother yangu hata akisaidika, mtu ajitolee tu aende rehab.
Kwa hivyo umesema dawa zimemuingia sana, dawa za kulevya.
Hiyo dawa zimemuingia. Juu unajua ali sasa brother yangu asaidike, atasaidia watoto wake. Unaona?
Yeah.
Atakuwa anaenda vibarua kama wanaume wengine. Atasaidia watoto wake na familia yake. Unaona? Juu hata bibi alienda juu sasa hakuna usaidizi wowote.
Oh, yeah.
Sasa watoto majukumu ni mimi kila kitu.
Ni wewe tu. Yeah.
Na hata familia yangu si ati mashinda ndio hiyo, mamangu ni wa pressure. Yaani vitu mingi sana wa Kenya.
Okay.
Kwa hivyo naomba usaidizi.
Yeah.
Yeah.
Tumekuwa tukipiga story na Joy Rita Kinya, umesikia simulizi yake, it's very touching. Na wito wake tu ni kwa mtu yeyote ambaye anaweza akasaidia, because she's gone through a lot, she's gone through so much. Amepitia tu makubwa ambayo mengi hata ni ngumu sana yaingia akilini ukijaribu kuyasikiza, ila ameng'ang'ana sana, amesomesha watoto wake. Umesema mkubwa ako form 4?
Ako form 4, huyu mwingine ako form 3.
Yeah, I think she's a strong woman na nakutakia kila laheri katika kila kitu ambacho unafanya, ila tu usiwe na hofu, mambo yatakuwa sawa. Kwa yote ambaye anatazama na anahisi kwamba huenda anaweza akawasomesha watoto wake ama pengine anaweza aka help out in any way, bigger opportunities, kufungulia biashara, any way tu ambayo unaweza ukasaidia. This is from me to you, this is from Rita to you. Hii ni kutoka kwa team kubwa, hii ni kutoka kwa team Presenter Ali. Kwako wewe tunaomba tu you come through in any way, alafu sisi tutakuwa wenye kushukuru sana na utakuwa mwenye kubarikiwa sana. Maneno yako ya mwisho.
Ile kitu mi naweza penda kusaidia, najua sijalewa na upendo kwa familia yangu, na saa zingine watoto wakiwa midterm hawatakuja mahali nafanya kazi. Unaona? Hiyo kitu inaniumizanga sana, nipate tu mahali tu, nyumba, ipate kila kitu. Watoto wangu wakifunga shule ama hii midterm, juu siku hizi midterm si kama ile mrefu. Nipate tu mahali wakikuja tu Naenda kuwaona hapo karibu.
Kweli.
Juu saa zingine kwenda Meru kutoka hapa Nairobi mpaka nini, sina hiyo pesa. Sasa itabidi tu waende. Juu maybe niko na ile 1,000 ama 2,000, badala ya kuenda na watumia.
Unawatumia, yeah.
Sasa tu wakiwa karibu nitashukuru sana.
Okay. Yeah. And by the way, umesikia story yake, ila nahisi it's an initiative ambayo we've been thinking about it, and if you are maybe a psychiatrist, maybe someone who's good at counseling, we normally have people who come out here and share their stories, and these people really need people to also talk to them. So if you are a person, or if you are someone who can help us out in that we are reaching out to us, kindly DM me on Instagram at presenter_Ali, or maybe email me through alipresenter@gmail.com. Reach out, let's help change the world, let's spread positivity because the whole world needs it. Anyways, tumekuwa tukipiga story na Rita Joy Kinya, na umesikia simulizi yake.
Joy.
If you have any way ambayo unaweza ukasaidia, namba yake ipo chini ya screen yako. Just help through, help out, reach out to her, call her, zungumza naye, and usaidizi wako kidogo will be much and highly appreciated. Asante sana kwa muda wako, asante sana for being courageous enough to be able to share a story. Shukran zaidi ziendee watu wangu wa nguvu ambao wametazama story hii mpaka mwisho. E bana, kama umefikia hapa ambapo tunamalizia, mimi nakupenda sana. Asante sana kwa Eric Mukabwa na mwelekezi wangu wa nguvu anaitwa Henry Frank. Mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA, na siku zote nakujuza kwamba ukitaka kufanikiwa usipende kusifiwa.